Refresh.
Yes, kwa kwanza bwana, kwenye front page leo tuko na Baba Nono Kusah. Ehe, hitmaker wa Rafiki, ngoma yake mpya hiyo ambayo inafanya poa sana. And speaking of Kusah bwana, kubwa zaidi ni kwamba ametoa mahitaji au ametoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima ambacho kinapatikana Tandale, na moja kati ya kitu ambacho nilikuwa najiuliza why Tandale, na alichokisema yeye ni kwamba Tandale ni moja kati ya eneo ambalo yeye alishawahi kuishi, na ni kitu ambacho kilitokea tu, sisi tulimcheki na ilikuwa ni siku ambayo yeye ndo anakwenda kufanya hilo jambo. So akasema basi kama vipi, sio mbaya tukajoin pamoja kwa ajili ya kufanya hili jambo zuri kabisa kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Tukapata nafasi ya kuzungumza naye na kutaka kufahamu, sio mara ya kwanza yeye kufanya jambo kama hilo, kusaidia watoto yatima. Nini mara nyingi ambacho kimekuwa kikimsukuma yeye kufanya hivyo? Nini ambacho kinamvutia mara nyingi yeye kuweza kurudisha kwa jamii?
Si hata leo interview imenikuta tu hapa kwa sababu tulikuwa tushapanga tayari interview na ni muda ambao nilikuwa nishapanga kuja huku, lakini nimekuwa nikifanya mara kwa mara, na mimi kwa upande wangu nimehisi imekaa poa sana kwa sababu ni moja ya dua, pia nafanya dua nikija na hapa kama ulivyoona tumesoma dua, tunasaidiana. Lakini pia kikubwa ambacho kinanivutia pia hapa ambaye yupo anasaidia watoto wanatoka karibuni 70 na lakini mama na yule mama yuko peke yake, kwa hiyo nyumba ni ya kwake pia, hicho kidogo anagawana nao. Kwa hiyo I think watu kama hawa wanahitaji pia msaada kwa sababu sisi pia tumepitia mazingira hayo. So mimi ni utaratibu wangu mara nyingi.
Kuna baadhi ya watu mara nyingi huwa wanaenda kusaidia sehemu fulani, mfano kama pale leo tumekuja Tandale, pengine ni mazingira ambayo wewe umeshawahi kukulia ama mazingira umeshawahi kuishi na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako vipi tu, tumekulia Tandale kwa namna moja ama nyingine, ama tumeamua tu kuchagua eneo hili?
Okay, mimi sijakulia Tandale lakini nimekaa Tandale. Nimekaa Tandale sana kwa Mtogole hapo. Na hata watu ambao walikuwa wananisaidia pia nilikuwa hata siwajui. Nilikuwa napita kuna muda time sehemu kama hizi pia nakula chakula. So kwa upande wangu mimi hii sehemu ina alama kubwa sana kwenye hustling zangu. Tandale nimekaa kwa muda mrefu sana na nimefanya mambo yangu mengi hapa, nimejifunza vingi kupitia hapa. Kwa hiyo na mimi naona kama nina kidogo subiri nirejeshe kwa jamii yangu tu enjoy pamoja pia. Yeah.
Tunakupongeza sana Kusah ndugu yetu kwa kufanya kitu kikubwa. Unajua sio kila msanii anapata nafasi ya kuweza kurudisha kwa jamii, lakini kama umeona kwamba kuna namna hivi unapaswa kurudisha kwa jamii na ukafanya hivyo, basi tukupongeze sana kwa hilo. So tuachane na hayo and let's talk about video yake mpya ya Rafiki, ambapo humo ndani bwana mpenzi wake Aunty Ezekiel ndo video vixen, lakini pia mtoto wake Nono ameshiriki kwa namna moja ama nyingine, na kama utakuwa umepata nafasi ya kuitazama hiyo video, wewe mwenyewe utakuwa umeona ni video fulani hivi kali na vitu vingine kama hivyo. Sasa bwana, baada ya hiyo video kutoka, kama sehemu ya support, Aunty Ezekiel aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika hiki ambacho alikuwa amekiandika kwenye caption yake. Nataka ninukuu: "Shangazi yenu nimekuwa video vixen, ila mapenzi bwana yote haya na bado ataniacha." Sio, umeelewa? So kuna namna kama vile Aunty Ezekiel ana wasiwasi na Kusah, yani hajiamini kwamba huyu anytime anaweza kaamsha na nini na vitu vingine kama hivyo. So as long as tuko na Kusah, atuambie mbona bibie bwana ana wasiwasi na wewe ndugu yetu, utamwacha?
Okay, mimi na Mama Nono tunataniana, ni marafiki, ni washikaji. Hata alivyokuwa na type akaniambia subiri niandike hivi. Unajua tena mimi nikifanya hivi vitu vinaendaga. Kwa hiyo ni ambao tunataniana, which is kuachana kupo kwenye mahusiano pia. Kwa hiyo huenda pia kwenye akili yake aliliwaza hilo. Lakini sisi hatunaga mpango huo sana kwa sababu tumepitia viunzi vingi, mambo yamekuwa ni mengi sana, kasoro upande wangu na kasoro upande wake. Lakini sisi tuko pamoja pia na tunasaidiana kwenye vitu kama hivyo, watoto wanasoma. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu unaona bado tuko sawa. Yeah, yani hata kuandika vile hata haina maana yoyote kubwa kwa upande wetu, yeah.
Kimekuwa ni kilio chake cha muda mrefu sana, ndoa, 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 ndoa. Na kila tulipokuwa tukikutana na wewe tunakuuliza kuhusiana na hii issue. Tunakwama wapi?
Ndoa ameshafunga yule, anadanganya.
Kumbe ameshafunga.
Yule tushafunga ndoa, anazingua yule.
Lakini ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Tunajaribu
Yule Muislamu yule Rahma yule. Yeye ndo Bi Rahma.
Okay.
Yeah.
Kweli Ezekiel yeye sio Mkristo kama ambavyo wengi tunadhania.
Muislamu yule bwana, ndo Rahma Gleison Ezekiel. Kwa hiyo
Mmefunga lini mzee wangu?
tushafunga. Unajua ndoa sio matangazo bwana. Vitu vingine ni vya ndani ya familia. Kwa hiyo viachage viishe kwenye familia. Mambo ya muziki akifika kwenye TV afike mambo ya muziki, ila vitu vingine vifungiage ndani. Yeah.
Namna mipango ya kufanya sherehe kubwa sasa ambayo kila mtu ataona, mashabiki zenu ataona na watu ambao wanapenda.
Mimi sherehe sio hobi yangu kusema ukweli mimi binafsi. Ndio maana hata Mchaga kama ushazunguka shughuli zote hizo Tanzania kuniona mimi ni nadra sana. Yaani hata kama nimealikwa basi yani sijui nitaenda vipi. Kwa hiyo mimi sherehe sio hobi yangu. Ya tu ndani amani ikiwepo inatosha sana.
Bana, tuko tuna maswali mengi. Mzee wangu tayari kashaalisha kwa shangazi na shangazi tumemweka ndani.
Katulia, mbona yuko salama kabisa.
Heshima hivyo.
Heshima ipo, heshima ipo. Namshukuru, namshukuru.
Tuendeshi baba.
Hawezi. Kaka wewe, yani hamna mwanamke anaweza kumwendesha mwanaume. Ukimwona mwanamke anafanya hivyo ujue akili yake sio timamu pia. Yeah, afu of course umeona mambo ni mazuri mzee. Mipunga ni mingi sasa hivi. Unaniendesha na kipi? Mtu wa watu angeendesha kule tangu mwanzo ulipokuwa naye. Sasa hivi kusema ukweli ni kumpa hongera zake tu.
Kuendesha that time anaweka mzigo kwa ajili ya kushoot video.
Saidia na nini. Kimnyamwezi sasa hivi kila kitu, yani kila kitu kiko sawa. Namsaidia mke wangu, nasaidia familia yangu.
Kumbe Aunty Ezekiel ni Rahma, kumbe ni Muislamu. Na kumbe ndugu zetu tayari wana ndoa. Bwana, mimi nilikuwa sijui kama Aunty Ezekiel ni Muislamu. Unajua wengi tunachanganyikiwa na hii Aunty Ezekiel. Tunajua kabisa huyu atakuwa ni Mkristo. Sasa bwana, wiki kadhaa zilizopita kwenye mitandao kulikuwa kuna makelele sana, na hii ilikuwa ni baada ya ndugu yetu Kusah pamoja na Aunty kumzawadia mtoto wao Kuki gari siku ya birthday yake. Na sisi tulipata nafasi ya kupiga story na Mose Iyobo, na moja kati ya kitu ambacho Mose Iyobo alitupa ama assignment ambayo Mose Iyobo alitupa ni sisi kufanya research kujua kama kweli hiyo gari ni ya mtoto kweli amepewa ama ni nini na vitu vingine kama hivyo. Though ilikuwa inaonekana kwamba Mose Iyobo yeye haamini, anasema kwamba gari mtoto hajapewa kweli. Gari ile gari mtoto haiendeshi kweli na nini na vitu vingine kama hivyo. So tukapata nafasi ya kuzungumza na Kusah kuhusiana na hili. Bwana, tumemsikia Mose Iyobo anasema kwamba si tuchunguze gari. Sio kweli kwamba nyinyi mmemzawadia gari kweli Kuki, na yeye anasema kwa 100% ndo anashiriki katika masuala zima la kuhakikisha kwamba anatoa matunzo ya mtoto, malezi, nini, matumizi na kila kitu. Though Aunty Ezekiel alisema wewe pamoja na yeye ndo mnampambania Kuki kuhakikisha kwamba anasoma, kupata yale mahitaji muhimu ambayo kama mtoto anapaswa kuyapata. So kwanza tuanzie hapo, ndugu yetu Kusah, ni kweli lile gari ni la mchongo kama ambavyo Mose Iyobo amesema? Na ni kweli yeye ndo anashiriki kwa 100% kwenye swala zima la malezi ya Kuki?
Cha kwanza sitaki kumuingiza sana Kuki kwa sababu ni mtoto wetu na yuko shule sasa hivi anasoma, hope hata akisikia baba anamzungumzia hapa ataona kama mshua vipi tena. Alafu hizi ni interview naambiaga kila siku zinadumugi, kwa hata kesho kutwa Kuki akisearch ile interview alionasemaga baba iko wapi ndio hii. So kumsaidia Kuki ni sana kumsaidia Nono. Sasa kwa nini kimsaidia Kuki nitangaze? Kuki ni mtoto wangu, Nono ni mtoto wangu na ni watoto wa mama mmoja na mimi pia ni baba yao na tunaishi pamoja pia na amani ipo ndani vizuri kabisa. Mimi sipendi kuwa kama najibishana na Moze. Kwanza hatustahili kujibishana mimi na Moze. Unajua kuna vitu vingine unafanya afu unaonekana kama hauko timamu kidogo kiakili. Ujue kukua bwana ni hekima bwana Mchaga. Kukua sio mwili na miaka, kukua ni busara na mawazo yako unanyambua vipi. Kwa hiyo kama umefikia hatua unaweza kukaa kwenye media na kumzungumzia mtu ambaye umezaa naye na mtoto wako pia, sio kitu kizuri. In short niongelea muda kuhusu gari. Kale kagari ni kadogo sana Mchaga. Kale kagari kanauzwa ni sehemu milioni 16 unapata kale kagari ni kadogo sana. And by the way hatukufanya kwamba eti ndio ilikuwa target yetu kwamba ikifika birthday tumpe Kuki gari. Hapana, Kuki anasoma sasa hivi kwa darasa la 4. So ana mitihani. Na pale nyumbani tuna binti yetu anasoma anaitwa Nicole, yuko darasa la 7 pia. Lakini pia kuna Nono. Nono ni mdogo sana naye anasoma. Anasoma wote shule moja. Kwa hiyo walimu wakaamua kwamba watoto darasa la 4 na darasa la 7 kuanzia sasa hivi watakuwa hawafuatwi na usafiri kwa sababu wako wachache. Kwa hiyo ikafika time ule Kuki sasa na ule Nicole anafuatwa na bajaji pale, mvua inanyesha, unajua zile ni muda yani tangu hii wanaanza kufungua shule. Tuko na hiki sio kitu kizuri. Ndio mwanzo wa kujichanga bwana, wewe unacheza mchezo ndugu yangu, unapeka kwenye mulua, mimi nenda kwenye mziki, tukipiga piga mbao tunakanunua kaka gari. Alafu sio kwamba ni kukishika, hapana, hii ni gari ya watoto. Lakini tumefanya vile kwa sababu main alikuwa ni Kuki. Lakini gari anapanda Kuki, anapanda Nono. And by the way ukisema gari ni ya watoto sio kwamba eti watu wakirusha shule tuipaki. Hata mimi naweza nikaichukua gari yangu imeharibika nikaendesha, hata mama Nono, yani hata mtu yote nyumbani. So sitaki sana kuongelea gari, ni hivyo tu kwamba tumenunua na ni kweli kwa ajili ya Kuki, ni ya kwake kabisa na ni kitu kidogo sana. I don't think kwamba yani mimi sikujua kama kitaleta vitu. Kwa hiyo ni kigari kidogo sana. Wataona gari yangu mpya niliyoagiza, kwa watajua ni kigari kidogo sana.
Bwana, unasikia matambo ya Kusah. Kusah anakuambia kile kigari cha Kuki ni kidogo sana. Anasema msubiri kuona gari yake ambayo yeye ameiagiza kutokea mambele mbele huko. Ndugu yetu, mbona kama unatutisha hivi, ni mrenji fulani hivi au V8. Usikute unaagiza Tesla mzee wetu. Anyway, sawa, sisi tunasubiri na tutafuatilia kufahamu ni gari gani ambayo ndugu yetu Kusah atakuwa ameiagiza. Sasa wakati tunaendelea kumalizia interview yetu bwana, tukamwambia ndugu yetu Kusah aseme neno lolote kwa Mose Iyobo. Hapa ndo palikuwa pana balaa hapa.
Mimi Moze bana ajiongeze tu kwa sababu maisha sio maneno, maisha ni mapambano, sio bana. Yule sasa hivi ni baba, tafute kiwanja ajenge, tafute nyumba nzuri apange akae, maisha mengine endelee vizuri kabisa, muangalie mtoto wake, yani maisha kaka, kuna kesho na kesho kutwa. Kingine kikubwa na mkubali anacheza vizuri sana, nimependa style za Koma sawa. Yeah.
Unasema atafute nyumba apange?
Sinasema yani hivyo, maisha mengine endelee. Yeah, sure man.
Kwa leo ni kama vile ana nyumba.
Sasa inawezekana ipo lakini sana ongeza nyingine inakuwa nzuri zaidi, si unajua tena. Hiyo mimi nampongeza tu. Sure.
Nakubali sana.
Yeah, mwambie namsalimia sana.
Sema kuna namna bwana, Kusa unajaribu kunitafakarisha kwamba Mose Iyobo anakaa wapi? Eh? Hivi Mose Iyobo ndugu yetu umepanga wapi? Maana binafsi ni kwangu sijawahi kupajua, alafu wewe familia kabisa, mwanangu kabisa Mose Iyobo. Eh? Au ndo unapoa kwa masha? Mashavu ya kutosha pia yaende kwa Team Refresh ambao hawa wanahakikisha kwamba tunaonekana vizuri, tunasikika vizuri kabisa na kila kitu kinakuwa poa. Anaitwa Tami, amesimama kwenye kamera namba 1. Shout out to Rama Private, yeye amesimama kwenye kamera namba 2 kuhakikisha kwamba angles zinazingatiwa, bila kumsahau producer wa show Mchizi Kichizi, yeye anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa, mastori mob yanakuwa yamehaririwa vizuri kabisa, bila kumsahau Due Santana na editor wetu director Eza. Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome representer. Ukiniita handsome la Kichaga utakuwa hujakosea.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.